Harakati za Bongo.
Rabbin, mambo vipi?
Poa poa.
Za safari?
Salama, namshukuru Mungu nimefika salama.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Tuambie safari yako imekuwaje huko?
Kwanza namshukuru Mungu tumeweza kufika salama kule na mapokezi yao yalikuwa mazuri. Pia tukaanza majaribio yangu siku ya Jumatatu. Hakika niliweza kuwashangaza wengi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kutokana na lugha tofauti, ila lugha ya mpira inajulikana, hivyo haiweza kunipa ugumu wowote, nika naweza kupambana.
Kwa watazamaji wengi ambao hawajui ni sehemu gani ambayo ulienda kufanya majaribio?
Nchini Uturuki, Istanbul, timu ya Besiktas Academy.
Ya, vijana uliokutana nao kule, uwezo walioonyesha na wewe ulionyesha imekuwaje?
Hakika namshukuru Mungu nimeonyesha utofauti mkubwa kabisa, mpaka vitu vingine vinaongelewa, ila uongozi wangu ndo wenye kujua zaidi.
Je, matarajio ya kurudi tena yapo au imekuwaje?
Mi kazi yangu kucheza, vitu vingine naachia uongozi ndo watawapa taarifa zaidi.
Je, uongozi wako kama ukikataa itakuwaje wewe?
Siwezi kulizungumzia hilo swala kwa sababu mimi kazi yangu ni kucheza mpira, masuala mengine ya viongozi.
Lakini kwa uongozi wako ulivyoongea nao kuna matarajio yote wewe kurudi tena kule?
Ndio maana nikasema siwezi kuzungumzia hilo swala la viongozi.
Je, kwenye majaribio ugumu gani ulikuwa umeupata?
Ugumu siku zote upo katika lugha, lakini lugha ya mpira inajulikana, ila nikaweza kufanya vizuri kutokana na lugha ya mpira inajulikana, kwa hiyo haikunipa ngumu, haikuwa ngumu sana kwangu.
Je, kwenye kufanya mazoezi nini na wenzako?
Hakika walinifurahia. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana ile tukashare pamoja kama ni mtu wa kule kule.
Na hali ya hewa sasa hivi najua kuna kipindi cha baridi. Je, haijakupa ugumu wote kwako?
Baridi ilikuwa changamoto kwangu, ila kutokana kuna kitu nilikuwa natafuta, hivyo basi nilikuwa naifanya kama sisikii vile baridi, lakini ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu.
Je, ukipata nafasi ya kwenda kucheza kule, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu kwanza ni kucheza soka la kulipwa nje, hivyo namuomba Mungu niweze kufanikiwa na kuja kuisaidia timu yangu ya taifa.
Kila la kheri.
Insha Allah.
Tumeitwa timu ya Serengeti Boys. Nini unawaambia Watanzania?
Kwanza ni taarifa ambao namshukuru Mungu ambao nilikuwa naisubiria kwa siku nyingi. Hivyo basi ni matarajio yangu makubwa katika kwenda kuitangaza timu yangu ya taifa ya vijana, katika kwenda kumshawishi mwalimu ili na mimi niweze kuingia katika kikosi chake.
Safi.